Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sawa.
Sawa, mi nataka tu kupeleka swali langu kwa Mwalimu George Ambangile, na hii ni kuhusiana na kiwango cha Ouattara. Tumeona kuanzia huu mwaka umeanza, pengine ni umekuwa ni muda mzuri kwake, amekuwa akipata nafasi mara kwa mara, tofauti na mwaka jana alikuwa sana anakaa sana bench. Mwalimu Ambangile, mchezaji wa aina hii kupata nafasi ambazo pia anazipata, bila shaka ni muda mzuri wa kuonesha kiwango chake. Kuna improvement yote ambayo umeiona mpaka sasa so far na kile ambacho amekuwa akikifanya?
Nafikiri benchi sio zuri, ukishakaa nje muda mrefu wachezaji juu wanatofautiana kwanza.
Oh yeah.
Labda nianzie hapo. Kuna wachezaji ambao wanaweza kukaa benchi muda mrefu alafu akishaingia uwanjani unaweza ukasahau kama alikuwa benchi muda mrefu, ni hapo hapo tu anauwasha, anaendelea safari yake. Kuna wengine wanahitaji time ile kutengeneza. Sasa unajua kama vile unaanza kutrot hivi, una jogging, una jogging, una jogging, alafu ndo afya tuka. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine ndo wanahitaji hiyo kwanza kutengeneza kwanza rhythm taratibu taratibu taratibu, alafu ndo anaenda. And then uangalia hata nature ya mwili wake, yani jinsi ulivyo ni giant fulani. Kwa hiyo anahitaji zaidi kuchanganya nafikiri, na hopefully kwake, kwa sababu hatujui Inonga anarudi lini. Kama yuko karibu kurudi, Inonga akishakuwa fit itakuwa ni ngumu sana. Yaani Mgunda lazima atakuwa anaongea na Robertinho, kwa sababu Robertinho bado hajamkochi Inonga, lakini atamwambia huyu ndo best center back wa timu yetu, na msimu hata uliopita ajue hata tuzo ilienda wapi. Kwa hiyo lazima atakuwa anamwambia tu huyu akiwa fit there is no way, yani utakuwa unamwacha bench, yani hakuna hata mtu mmoja atakayekuelewa na uwezo wake unajulikana. Kwa hiyo kwa Ouattara yeye nafikiri sasa hivi njia ni moja tu, kumuonesha tu Robertinho kwamba hii jezi mimi ninaitaka. Yoyote atakayepona, yoyote atakayekuwa available hawezi kuchukua jezi kwangu. Of course katika football hiyo inawezekana, kwa sababu hata msimu ulivyoanza partnership ilikuwa ya Ouattara na Inonga, alafu kila mtu akawa ajua, mpaka kuna zikaibuka tetesi za juu Onyango atakuondoka bla bla bla, lakini mwanaume akaenda uwanja wa mazoezi, kasubiri nafasi yake, kapewa tu game moja, the rest is history, karudisha namba yake. Kwa hiyo yani ni jinsi gani unavyocheza. Hakuna mtu baada ya usajili wote huu ilikuwa ni ngumu sana mtu kufikiria kwamba Mzamiru labda akiwa fiti, ana majeraha wala ana suspension kadi sijui nini, kwamba atakuwa anacheza, lakini akiwa ni yuko clear anacheza na mtu ambaye uko unajua midfielders wote hao, mimi kwake shughuli itakuwa imeisha.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni Ouattara yeye mwenyewe kumuonesha Robertinho kwamba hii jezi kwangu imekaa hapa, haitoki tena, yani haijalishi nani atakayerudi uwanjani, na kama atakuwa ana ule mwendelezo wake wa performance unakuwa mzuri actually, yani ukimweka benchi atarudi kwa kocha, hebu tu analyze game yangu, tukae hapa tuanze ku analyze game, wapi ambapo panafanya mimi nirudi kwenye bench, kipi ambacho natakiwa kuimprove zaidi ambacho ni kushawishi wewe nisitoke kwenye kikosi cha kwanza. Kwa kocha pia, kwa sababu hawa wachezaji sio watoto wa miaka 7, 8 au 9, 10, ni pros, professional.
Yeah.
Kwa unapokuwa unafanya maamuzi ya kumwacha mtu labda ambaye performance yake iko ya juu, kocha ni lazima ukae umuite, bwana, leo uchezi ni kwa sababu ya ABC. Ukipiga buyu tu hivi hivi, au yani kuna maswali mengi sana.
Namkaushia. Na kuna maswali mengi sana.
Kwa hiyo sasa hivi Ouattara ni lazima aweke maswali mengi magumu kwenye meza ya Robertinho, kwamba ni sababu, yani Robertinho akiwa anafikiria kwamba nataka kukuweka benchi, ni lazima afikirie huyu nikimuita ofisini kwangu maneno ya kumwambia ni haya, yani ayatengeneze kabisa.
Na tunatamani hayo unasema yawe yanatokea kweli, kwamba kocha anamuita mchezaji. Kwa hapa tunazungumzia.
Ya, kwa
Sio kwamba wanakula tu bench, watu wanakulia buyu, maisha yanaendelea. Robertinho amefurahishwa na namna ambavyo wachezaji wa Simba wanavyo adapt kwenye mfumo mpya, kile ambacho anakiapply, na anakutana na changamoto za kuwakosa baadhi ya wachezaji. Hii ni changamoto kwa kocha. Kwa mtazamo wako, kwa kile ambacho umekiona pengine kwa muda mfupi, unafikiri nini ambacho anataka kukiweka kipya kwa Simba hii?
Yani kama mwenyewe anavyoongea, anapenda timu ishambulie zaidi, icheze kwenye zone ya timu pinzani, na kuja katikati ya msimu sio rahisi kubadilisha tena mfumo, kwa sababu Simba walikuwa wanacheza na 4-2-3-1, walishaizoea hiyo. Kwa hiyo amekuja ni kama ni 4-2-2-2, juu wawili, nyuma yao wawili wengine, na actually hata alikuwa anasema Nasri kama wanakuwa pembeni zaidi, actually kama vile yani mawinga wawili, mmoja ambaye ni namba 10 ambaye anasogea pembeni, yani wanaubana sana uwanja. Nafikiri mfumo huu last time Simba ulitumika na Patrick Aussems ambaye alikuwa mbele na John na Medi, alafu nyuma yao Okwi pamoja na Chama, alafu tena James na Jonas Kotei na Mkude nyuma tena. Kwa alikuwa ni 4-2-2-2, ndicho ambacho anachokitumia yeye sasa hivi. Maana yake wanatakiwa wawe fiti kweli kweli Kapombe na Zimbwe, kwa sababu wenyewe ndio watakuwa wanaweka mapana ya uwanja kushambulia zaidi juu. Una faida yake. Moja ya faida kubwa mfumo huo ni kwamba ukipoteza mpira juu, manake wachezaji wako karibu karibu sana kuweka pressure kwenye mpira, kwa sababu utakuwa na wale washambuliaji wawili wako karibu na nyuma yao wana watu ambao wanawasupport kuweka, na wale viungo wawili, manake wale namba 6 wawili wana kazi nyingine ya kufanya, ni either kwenda kusupport au kama kulikuwa na wale mabeki wawili ambao walisogea juu, wenyewe watakuwa wana act kama vile screening, wanawalinda wale mabeki wawili wa nyuma. Kwa hiyo ni una faida zake na hasara. Faida ni moja kama hiyo counter pressing, ukipoteza mpira unaweza kuweka pressure juu haraka sana, lakini faida nyingine ni rahisi sana kudominate katikati ya uwanja kwa sababu unakuwa na namba 10 wawili, namba 6 wawili, kwa wanatengeneza kama box vile katikati ya uwanja. Automatically unaweza kila timu utakao kuwa unakabiliana nayo inawezekana ikawa na viungo watatu au wawili, ikiwa wanne fresh mmewa mechi, labda na mafullback wale wanaweza kaongeza pia idadi. Kwa pia inakupa nafasi ya kudominate katikati ya uwanja, lakini pia ni rahisi kukaa na mpira kwa sababu distance kutoka mstari mmoja mpaka kwenda mwingine ni ndogo mno, alafu pia hata wachezaji wako karibu karibu sana, kwa hiyo ni rahisi sana kukaa na mpira. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida, lakini ya mwisho unashambulia na idadi kubwa sana ya wachezaji, washambuliaji wawili mbele, viungo washambuliaji wawili, fullbacks. Kwa hiyo unashambulia takriban wachezaji sita. Kwa hiyo katika line ya mwisho ya ulinzi ya timu pinzani unaweza ukawa hata na wachezaji wanne au watano, ni wengi sana hao.
Yeah.
Ila hasara yake ni kwamba uko wazi sana pembeni ya uwanja. Kama kuna timu ambayo itakuwa inatumia mathalani 4-3-3, mfumo wa 4-3-3, nafikiri ndio mfumo mzuri sana wa kucounteract hiyo 4-2-2-2. Kama kuna watu watakuwa wanatumia 4-3-3, maana yake katika kila upande wa kushoto au wa kulia wenyewe watakuwa na wachezaji watatu, wewe unaweza ukawa at best wachezaji wawili, kwa watakuwa wanatengeneza overloads za kutosha, kwa sababu kama una 4-3-3 na kiungo mmoja wa chini na namba 8 wawili, and then una fullback na winga wako. Kwa fullback wako wenyewe wanaotumia mfumo wa 4-3-3, fullback wako kwa mfano wa kushoto anasogea juu, maana yake anaungana na winga wake wa kushoto, alafu na namba 8 mmoja wa upande wa kushoto naye yuko kule.
Yeah.
Kwa watu watatu wale wanaweza wakawa wanamshambulia labda Kapombe. Sawa pia na upande wa kulia ambao ni kushoto wa Simba, kwamba fullback wa kulia wa timu pinzani na winga wake wa kulia na namba 8 wa kulia wakiungana wale ni watatu dhidi ya mtu mmoja. Kwa inatakiwa yani kwenye kuzuia Simba ni waitengeneze 4-4-2 ambayo inakuwa compact. Nafikiri ndicho ambacho niliona hata mechi yao moja kwamba yani bila mpira wanakuwa na 4-4-2. Kwa hiyo wale ambao namba 10 wawili inatakiwa wawe discipline kweli kweli, kwamba wakiwa wavivu watawa expose ma fullback wao Kapombe pamoja na Zimbwe. Wakiwa kweli wana discipline ya kutosha kwamba bwana tumeupoteza mpira, kwa automatically kama Chama anapokuwa mzima itakuwa tu ni Chama na Ntibazonkiza. Kwa mpira ukipotea Chama na Saido haraka sana inabidi wa wasupport Zimbwe na Kapombe.
Na huu ni mtihani mzito unauona.
Failure to do so, wakichelewa dhidi ya timu ambayo kidogo inajielewa, wanawa expose Kapombe na Zimbwe, kwa sababu itakuwa ni eneo kubwa sana la kuzuia kwa two central midfielder namba 6 kutawanyika kwenda pembeni.
Yeah.
Wanavyotawanyika kwenda pembeni, maanake pale ndani wanapaacha wazi mno. Kwa wale namba 10 wawili bila mpira wanatakiwa wawe very discipline sana kwenda kuwasupport Kapombe.
Na ukiwatazama Saido Ntibazonkiza na Chama, yupi anafadhali akiwa hana mpira?
They have to, itabidi wafanye. Nafikiri ndio maana hata ile game iliyopita ile ilizua itabidi, vinginevyo kocha inabidi aone kama hawawezi kufanya, yeye ndio itabidi adapt kwa hao wachezaji, kwa sababu siku zote tunasema players make system.
Gumzo, yeah.
Wachezaji uliokuwa nao ndio wanatengeneza muundo. Kama wewe una muundo wako na unaona hao wachezaji hawezi kufiti kwenye huu muundo, kocha una jukumu la kuadapt kwa nguvu za wachezaji au sifa za wachezaji uliokuwa nao. Kama sifa za hao wachezaji hawawezi kutafsiri huu muundo, You have to change it, change it.
Hiyo imenipa tafsiri nzuri. Kumbe kitaalamu pia inawezekana kocha akaingia kwenye mfumo wa wachezaji, kwa sababu mashabiki wanataja hivyo.
Yeah. Yes.
Kama haiwezekani Chama kuingia kwenye mfumo wa Robertinho, Robertinho aingie kwenye mfumo wake.
Nitakupa tu mfano hai. Thomas Tuchel wakati anahamia Chelsea, mfumo wake wakati anatumia PSG ni back four na viungo watatu na mbele watu watatu.
Yes.
Amekwenda Chelsea akawa anaona kwa nini wanaruhusu magoli kushoto, kulia, katikati, magoli ya kutosha. Alafu akaangalia wale wachezaji wanaweza wakacheza kwenye back four hawa, hapana. Akabadilisha akaenda kwenye back three, mabeki watatu nyuma. Ghafla Rudiger ambaye alikuwa anatakiwa aondoke Chelsea anakuwa a world class defender, the best in the world kwenye ile back three na kutumia na mawing back wengine.
Yeah.
Ni kama alivyofanya Antonio Conte. Ametua Chelsea, alitumia back four, kaenda Emirates kala tatu, akaona hapana, akaona huyu nani David Luiz pamoja na Gary Cahill kwenye back four, hapana, hawa nitawa expose vibaya mno. Akatumia back three, Cesar Azpi, David Luiz katikati, Gary Cahill, Victor Moses na Alonso wing back. Victor Moses na Alonso walivyoanza kucheza wing backs walikuwa unstoppable, hakuna mtu alikuwa anawazuia. Baada ya hapo Antonio Conte akapiga mfululizo wa mechi 14 mfululizo, win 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 win.
Kwa hiyo kocha kutaka kuadjust kuingia kwenye
Kwa muda mwingine una adapt.